Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua yenye mvuto wa ajabu wa kupendwa na kukubalika katika jamii kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua zenyewe zipo katika kitabu kitukufu, zipo katika kitabu kitukufu. Unatakiwa kila aya uisome kwa idadi ya mara 41. Hizo aya nitazitaja baada ya kukuelekeza jinsi gani utafanya dua yako. Dua unatakiwa usome kila aya mara 41. Unatakiwa usomee maji ya mvua. Ukitaka kupendwa na kukubalika kwa watu, utasomea kwenye maji ya mvua, kisha hayo maji utakunywa na kuoga sehemu twahara. Ukitaka mtu akupende ambaye unayemjua, natakiwa usomee aya hizi kwa idadi ya mara 41, kisha utampa ale. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ni mwenye kukupenda zaidi. Ukitaka uwe na kauli tamu, kauli nzuri kwa watu, kila ukisemacho wewe umeonekana kwamba umeongea maneno matamu, unatakiwa wewe mwenyewe uzisome hizi aya kwa idadi ya mara 41. Kila moja uisome kwa idadi ya mara 41. Kwa mfano, unataka uende sehemu ya watu na wewe ndiyo msemaji na unataka ukubalike, unatakiwa hizi aya uzisome kwa idadi ya mara 41, kisha uende. Inshallah, kwa upande wa mlengwa wako ambaye unayetaka kwamba akupende, tumeshasema kwamba utachukua tunda au chakula chochote utampelekea ale. Baada ya hapo atakuwa ni mwenye kukupenda kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ni wawili, mke na mume hawaelewani, ukiwapelekea chakula baada ya kukisomea dua hii kisha wakala, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuwa ni wenye kupendana kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua yenyewe iko wapi? Dua ipo katika kitabu kitukufu, ni aya zitokanazo katika kitabu kitukufu. Sura ya kwanza, aya ya kwanza ni Suratul Twaha, aya ya 39 mpaka ya 40. Suratul Twaha aya ya 39 mpaka ya 40. Dua ya pili ni Suratul Al-Imran aya ya 14. Dua ya tatu ni Suratul Al-Imran aya ya 31. Dua ya nne ni Suratul Baqara aya ya 165. Aya tano ni Suratul Yusuf aya ya 30. Aya ya 30.
Dua ya sita ni Suratul Al-Imran aya ya 159. Aya ya 159. Dua ya saba ni Suratul Maida aya ya 54. Dua ya nane ni Suratul Al-Imran aya ya 188. Dua ya tisa ni Suratul Swad aya ya 32 mpaka 33. Dua ya 10 ni Suratul Safat aya ya 13. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukizisoma dua hizi kama tulivyoelekeza. Kama wataka kuoga, usomee kwenye maji ya mvua kisha uoge na unywe. Kama unamsomea mlengwa wako ambaye unamjua, utasomea tunda au chakula kisha utampelekea. Na kama unatakiwa upendwe, unatakiwa usome mwenyewe hizi aya kabla ya kuwaendea watu ambaye unayetaka wakusikilize na maneno yako wayaone ni matamu. Na kama ni kuwafanya wawili wanandoa wawili wapendane, utasomea kwenye chakula na watakula kwa pamoja kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao wawili watagandana mpaka wanakuja kufanana insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.